Nyingi, sio tutafute.
Mtazamaji wa Bongo5, hii ni gym kwa Kiingereza, lakini ni sehemu ya mazoezi ya hawa panya wa Apopo ambao wanaandaliwa kwa kazi maalum. Tumezungumza issue ya kutambua vimelea vya TB, lakini pia tumezungumza issue ya kwenda kutegua mabomu, lakini pia kuna project nyingi zinakuja as tumemsikia kiongozi hapa akieleza. Sasa tunaingia kwenye sehemu za mazoezi. Kuna sehemu ngapi hapa?
Hapa bwana tuna mabanda ambayo hayapungui 10 na kama 10 na kitu, ambayo hii ni sehemu ambayo panya anakuwa anawekwa na kunakuwa na enrichment za aina tofauti tofauti kila sehemu.
10. Kwa hiyo hizi zote ni mazoezi tofauti tofauti.
Kwa hiyo leo akiwekwa hapa, labda kesho atawekwa kwenye banda jingine ili experience mazingira tofauti na yale ya mwanzo.
Yote hii ni kwa ajili ya kupunguza uzito ama ni mazoezi ni afya?
Yes, kabisa kama ulivyosema, hii yote inasaidia ule uzito wao uweze kuwa ni uzito ambao unakubalika kwenye kazi, lakini pia kuwafanya wawe wepesi, kwa sababu mwisho wa siku hawa panya kwa mfano wa mabomu tunatarajia waende ku search, kutafuta katika maeneo makubwa ambayo yametegwa mabomu chini. Kwa hiyo watatakiwa kutembea sana. Kwa hiyo ile hali ya kutembea lazima waanze kuizoea kuanzia huku wakiwa kwenye training. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye training halisi ya mabomu, basi wanatakiwa pia wapate nafasi ya kukimbia sana, kucheza, kupanda juu. Humu ndimo ambapo sasa hawa panya wanapata nafasi ya kuweza kuexperience hizo natural habits. Kwa mfano akiingia hapa unaona kuna textures za aina tofauti, labda tumeweka hivyo vikokoto, ili mradi tu hiyo nayo ni sehemu ya habituation na socialization, kwamba azoee mazingira tofauti.
Upa. Kokoto.
Unaona, kwa hiyo akija hapa anaweza akapanda kwenye hii stuli, akaingia humo, labda akachimba, akapanda hata paka kwenye ngazi hiyo. Lakini pia tuna hizi tunaita run wheel.
Ile kama kukimbia kwenye gym ile.
Kama gym akiingia humo ndani anapokuwa anakanyaga huku inakuwa inazunguka. Kwa hiyo hii kuzunguka inamjenga muscles.
Muscles.
Kwa hiyo panya anakuwa yuko strong, ana uwezo wa kufanya kazi na kutembea sehemu kubwa.
Yeah. Okay.
Naam.
Tunaona na sehemu ni nyingi ndugu yangu.
Ya, ukiona sehemu nyingi kama huku kuna enrichment za aina tofauti, kuna hicho kibao kimetengenezwa, kuna vitu vingine vimetengenezwa naturally kutokana na skills za wafanyakazi wetu, wanabuni vitu wanaweka humu ili mradi tu panya aweze kucheza navyo. Ukiona kule kwenye retired kennel, bahati mbaya ipo kwenye matengenezo, lakini kule kuna toys ambazo zimekuwa imported kwa ajili ya panya kuchezea.
Mimi nataka michezo mitatu ambayo panya wanaipenda. Yaani kuna ile ambayo unajua hata kwenye mazoezi kibinadamu.
Naam.
Kuna ile mzee unaweza hii inapiga piga kidogo. Alafu kuna ile migumu.
Naam. Ni kweli.
Nataka sasa katika hii 10 na ngapi, nataka michezo mitatu ambayo inapendwa na michezo mitatu ambayo haipendwi.
Okay. Kwa kuzungumzia michezo mitatu ambayo inapendwa ya mazoezi, ina maana ukimtoa panya, panya wana huruka na tabia tofauti kama tulivyo binadamu.
Ya mazoezi yani.
Wote ni binadamu, lakini kila mmoja anakuwa na chaguo lake. Lakini kwa asilimia kubwa panya wengi kwa kutoka kucheza, panya wanapenda kuingia kwenye run wheel,
Bwana.
wakazunguka. Kwa hiyo hiyo ni moja ya yes, akiingia humo ile anavozunguka anajisikia raha.
Kwa hii kwa hiyo anapenda sana hapa. Yaani hapa kwa mtoe kabisa.
Anajisikia raha sana. Hapo anaingia, utatoka tena baada ya kadhaa atarudi tena hapo hivyo. Lakini kingine wanachopenda ni kupanda juu. Utakuta tumeweka kupitia hizi nyavu pia wanaweza kupanda wakafika mpaka juu wakashuka. Pia kuna sehemu tumeweka kamba zinashuka kama mle ndani kuna vikapu.
Wanashona kamba kama za kijeshi zile.
Kamba za kikezi kama kijeshi anashuka. Lakini hii miti kama ramp, na kuna sehemu kuna ramp wanapanda juu wanashuka. Hiyo ni sehemu nyingine ambayo wanapenda kucheza. Lakini pia kingine ni kuchimba. Kuna mazingira humu wanachimba ambayo ni mepesi kulinganisha tofauti na hapa.
Wanapenda kuchimba.
Na siku nyingine unaamua umtoe aingie kwenye mazingira ambayo anaweza akachimba. Kwa hiyo wanachimba baadaye mnarudishia sasa kama ilivyokuwa, ila wao wanajisikia furaha kwa sababu ndio namna ambavyo naturally wapo.
Okay. Okay, na ambayo kidogo mnalazimishana?
Ambayo kidogo unawalazimisha wafanye.
Yaani unajua kuna wale
Sema kama kuna baadhi ya toys ambazo tumezitengeneza ambazo sisi tunahisi zitamfanya akili yake ichangamke. Tunataka aingie labda ndani, ama kuna nyingine tunaweka chakula ndani ya hiyo toy. Kama karanga, karanga ni moja ya chakula ambacho anakipenda. Tunaweka ndani ya toy. Sasa yeye anapokuwa anahangaika kuitafuta ile karanga, anakuwa anakizungusha kile, kinazunguka. Kwa hiyo anakuwa kama anacheza nacho. Mwisho wa siku anakuja anapata kile chakula. Unaona? Kwa hiyo hiyo kidogo mwanzo inakuwa ni ngumu, kwa hiyo unajaribu kumshawishi, kumsukuma ili aelewe kile unachotaka afanye. Kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu, lakini baadaye akielewa wanaenda wanafanya vizuri. Ukimtoa anakuwa anakizungusha na kizungusha mpaka pale anapopata kile chakula.
Okay. Kwa hiyo gharama ni kubwa sana za
Naam, gharama ni kubwa kama nilivyosema, wanahitaji matunzo, wanahitaji chakula, wanahitaji uchunguzi wa afya mara kwa mara, na wanapata magonjwa labda kwa mfano vitu kama tumors, vivimbe mbalimbali, kwa sababu hicho ni sehemu ambayo Panya wanakuwa affected sana na skin cancer pia.
Kwa na kansa pia.
Wanapata kansa ya ngozi kwa sababu kama nilivyosema ni wanyama wa usiku, kwa hiyo ukiwatoa kwenye jua wao unawatesa. Kuna muda mwingine labda amelazimika kufanya kazi mpaka muda ambao jua limeanza kutoka. Mafunzo yetu tunajitahidi kwa sababu ni wanyama wa usiku, basi tusiwabadilishie sana mazingira yao ambao wameyazoea. Kwa hiyo wataenda kwenye mafunzo ya kutafuta mabomu asubuhi na mapema saa 12 kulingana na majira mpaka saa 12:30 lazima panya wameshafika eneo la mafunzo ya mabomu halisi aweze kutafuta mabomu, lakini kabla jua halijatoka wao wamesharudi, kwa sababu wanakuwa affected na hiyo direct sun rays, na mazingira ambayo yanakuwa affected sana ni kwenye masikio, lakini pia kwenye mkia, kwa sababu ni sehemu ambazo ni laini, ziko soft.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingine huwa tuna apply sunscreen kama binadamu ili kuweza kujaribu kuwa protect na hilo, tunapaka kwenye masikio na kwenye mkia.
Unawapaka. Okay.
Naam.
Okay. Tukiachana na vyakula na hizo issue, nataka tuanze kwenye vyakula vya kawaida.
Naam.
Ni vyakula gani wanaweza kula wastaafu kama baada ya kustaafu, lakini pia panya ambao amefanya vizuri sana, lakini pia vyakula vya kawaida ni vipi? Pia mmevitenga katika magrupu hayo?
Naam, vyakula vipo kwenye magroup kulingana na panya yupo kwenye mradi gani. Kuna miradi ambayo hawahitaji kula vyakula ambavyo ni vizito sana, labda ambavyo vinawajaza uzito haraka, kwa mfano huo mradi wa mabomu. Kwa hiyo wakiwa kwenye training za mabomu, tunajitahidi sana wale vyakula ambavyo kidogo ni vyepesi, haviwapi uzito mkubwa kama ilivyo karanga. Karanga panya akila anapata uzito mkubwa kwa sababu kina mafuta sana kwanza. Kwa hiyo wanakula sana, panya hao wanakula sana ndizi wakiwa kwenye training. Wanakula mara moja moja sana, unaweza kumpa karanga moja au mbili, punje za karanga, lakini kwa kiasi kikubwa wanakula ndizi. Ama kama ni parachichi mara moja moja sana. Ila kwa panya wengine hawa sasa, kwa mfano hawa wa retired ambao wao hawaendi kazini, wao wanaweza kula chakula cha aina yoyote. Wanaweza kula maparachichi full time, kwa mpa parachichi akala. Kumbuka hivi ni vyakula ambavyo vina mafuta, karanga, wanakula dagaa, wanakula hizi pellets ambazo zinaagizwa kutoka nje, chakula maalum kabisa kwa ajili ya wanyama kama panya. Kwa hiyo wanakula hivi vyakula vya aina zote. Hata matunda haya mengine labda watermelons, na mahindi mabichi pia wanakula.
Hawa wastaafu ratiba yao ya kula ikoje?
Ratiba yao ya kula kwa hawa wastaafu, kwanza kabisa wanakula mara kwa mara, kwa maana ya kwamba asubuhi mtu ambaye anahusika na kuangalia usalama lakini pia matunzo ya hawa panya ambao ni wastaafu anapita kila cage kuweza kuhakikisha kwamba panya yuko salama kiafya, lakini pia chakula kipo. Kama hakipo chakula anaongezewa chakula. Kwa hiyo hao wanakuwa na chakula muda wote. Wanakula chakula muda wote. Ijapokuwa siku za Ijumaa hata wale panya ambao wanafanya kazi nao pia wanapata nafasi sasa ya kula chakula kingi. Kwa siku ya Ijumaa tunaita Full Chick Friday. Tuna hiyo program tunaita Full Chick Friday.
Full chiki.
Full Chick Friday kwa maana ya kwamba tunawapa buffet.
Aha, wanakula buffet.
Wanakuwa na buffet ya chakula ambayo inakuwa na vyakula vyote muhimu. Balanced diet anapata hapo. Kwa hiyo atapata labda kama ni dagaa kidogo, atapata karanga, atapata ndizi, atapata parachichi na watermelon.
Siku ya Ijumaa hiyo.
Siku ya Ijumaa vinawekwa hapo vyote.
Ilikuwa kama sherehe fulani hivi.
Kama sherehe, na wanapenda sana hiyo siku. Kwenye mitandao yetu ya kijamii huwa tunachukua video, tunapost. Kwa hiyo tunawaita, ndio maana wanaitwa African Giant Pouched Rats. Wana mashavu makubwa ambayo wanatunza chakula. Poached, ndio maana ya poached ilipokuja kwamba asili yao kipindi cha mavuno wakiwa porini wanaenda kwenye mashamba wanatafuta nafaka wanajaza kwenye mifuko, kwenye pochi zao hizi za mashavu yanajaa, wanaweza kujaza almost nusu kilo ya chakula.
Nusu kilo?
Almost nusu kilo. Kwa hiyo wakijaza humo wanatafuta sehemu
Ah, ndugu yangu, bwana, nusu kilo hii tunazungumza, nusu kilo.
nusu kilo, almost nusu kilo wanafika.
Panya ambacho kinakaa huko.
Chakula kingi sana ambacho wanaweka mashavuni humo. Wanajaza mashavu yanakuwa makubwa kweli. Kwa hiyo anatafuta sehemu, anaenda anafukua, anafukia. Kumbuka hawa panya ni very intelligent, wana uwezo mkubwa wa kunusa, lakini pia wana akili kubwa, ndio maana wanafundishika na ndio maana tunawatumia.
Ah. Sasa hapo umenikumbusha kitu. Nikiwa huko kijijini kuna wakati nilikuwa naona panya wanachukua korosho afu wanazifukia chini. Unaweza hizi korosho chini wanazifanyia nini? Nyingi unakuta.
Ndio.
Ya kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya wana receive.
Ndio. Yes, mwisho wa siku Kipindi kile mavuno hamna mavuno tena, chakula hakipo.
Mm. Mm.
Sasa wanaanza kupita zile sehemu ambazo walikuwa wanafukia, wananusa sasa chakula chetu kipo wapi?
Mm.
Kwa hiyo watafika ile sehemu ambayo wamefukia, watafukua, watakula. Hapa sasa ndio sehemu ambapo wastaafu wanaishi, wana enjoy pension. Hii ni nyumba ya mstaafu kama unavyoona, ina nafasi kubwa ambapo hata mimi naweza kuingia ndani nikaenea vizuri, na huyu panya basi anapata nafasi ya kuweza kucheza akiwa humu humu ndani.
Nyumba ya mstaafu hiyo. Mhm. Mhm. Mm.
Anaweza akaingia kwenye runway yake hiyo akafanya mazoezi, kwa sababu ni mtu mzima kidogo tunaweza tukasema
Mm. Mtu mzima. Umri ushaenda.
kwa hiyo umri umeshaenda, kwa hiyo akiingia humu ndani kidogo inamsaidia
Mm.
kuwa vizuri, kuwa fit.
Okay. Na tukiachana nyumba ambayo mmekuwa kiwaandalia ni nyumba nzuri, ndani tumeona ina nafasi lakini pia ina vitu vingi vya kuchezea.
Naam. Nafasi vya kuchezea. Naam.
Tukilinganisha na kule wanakaa tu kwenye vibanda vidogo alafu kucheza unaenda kwenye banda lingine.
Wanaenda kwenye mara nyingine. Naam.
Sasa hapa tukiachana na hii masuala ya nyumba, mstaafu nyie kwenu mnamchukuliaje panya mstaafu?
Okay. Panya mstaafu kwetu ni still bado ni panya muhimu sana kwetu, kwa sababu kama ni kuitumikia Apopo ama jamii kwa ujumla, kutokana na kazi ambayo amekwisha ifanya, anapata muda sasa wa kuweza kupumzika kutokana na kwamba muda wake wa ufanyaji kazi labda umeisha, kwa maana kwamba akifikisha umri wa miaka 7, 8 anapunguza ule uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo hapo tunamuita ni panya mstaafu kwa sababu tutamweka sasa kupumzika. Kwa hiyo huyu panya tunamweka apumzike katika vyumba hivi, na yeye anakuwa anakula muda wote, kwamba anapata chakula muda wote. Kumbuka panya wetu huwa wanakula kwa muda maalum wakati wa training. Lakini kwa hawa ni tofauti, wanakula muda wote kwa sababu wao tunasema wana enjoy ile pension.
Kwa hiyo wana pension yao.
Wana pension, na ndio maana tunaita wastaafu.
Okay, sasa ina maana pension hii ni kutokana na kazi aliyoifanya ama pension zote ziko sawa?
Ni kweli. Hii ni kutokana na kazi ambayo wameifanya.
Kwa wote au kila mmoja?
Ni kwa panya wote, hata waliopo nje nao wana muda ambao ukifika lazima wa retire.
Mm.
Wanakuwa retirees na wanaishi katika cages kama hizi wakipata huduma ya chakula, matunzo, matibabu na ukaguzi wa mara kwa mara.
Na pension zote ni sawa.
Pension zote ni sawa kwa panya wote.
Okay.
Awe ni panya ambaye amestaafu kutokana na umri kufika, ama panya ambaye labda hakufanya vizuri katika mafunzo, kwa hiyo tukaona huyu si vizuri kumpeleka kufanya kazi za kutafuta mabomu kwa sababu anaweza kasababisha ajali, hasionyeshe mabomu. Kwa hiyo yule tutaamua kumstaafisha, kumpumzisha akiwa hapa.
Mm. Na sasa hivi mna wastaafu wangapi?
Sasa hivi panya wastaafu kwa idadi ambayo ipo katika database, sina idadi kamili, kumbukumbu kamili, lakini hawazidi 50, ni kati ya 40 40 na kitu hapo.
Mm. Okay. Kwa hiyo mna kama wastaafu kama 40.
Naam. Yeah. Kwa hapa Tanzania nazungumzia.
Na kwa hapa Tanzania. Lakini katika hali ya kawaida tukizungumzia maisha ya binadamu katika level ya ustaafu ndio level ambayo unakuta maisha na gharama zinaongezeka za maisha, nikimaanisha kwamba unakuta mtu azalishi, lakini wakati huo matibabu na nini, gharama za kuwatunza wakati wa ustaafu ni kubwa zaidi kuliko, ama ni sawa ama ikoje?
Naam. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Gharama it's obvious zinaongezeka kwa sababu kama ulivyosema panya huyu anakula muda wote ukilinganisha na wale panya wengine ambao wanakula kipindi tu cha training, japokuwa wanapata portion ile ambayo inastahili wao waweze kupata na waweze kusurvive.
Mm.
Lakini kwa hawa muda mwingine wanakula mpaka wanapitiliza, kwamba chakula wanakiacha tu tena hapo wanakuwa hawana amnacho, na ni kila wakati lazima kuwe na chakula. Kwa hiyo pia ni gharama, lakini pia matunzo kama ulivyosema, panya akiwa na umri mkubwa ni kama ilivyo sisi binadamu, pia anapata maradhi, magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo pia utafiti kuwachunguza afya mara kwa mara ni kitu ambacho kinatokea, unaona. Kwa hiyo na kuwatibu pia, madawa mengi yanaingia kwao.